Hapa tupo kwenye banda la sungura ambalo ni la mshikaji wetu Ngereza kama nilivyokuambia mwanzo. Yeye ni mfugaji wa sungura, kanga pamoja na vitu vingine. Sasa hapa bwana tuko na, umesema huyu ni wa kiume huyu.
Huyu ndo dume huyu.
Huyu ndo dume. Na kwa jumla hapa ndani wako sungura wangapi?
Hapa wako 12.
12. Umeona kuna hawa hapa hawa. Hawa hapa wako kama wanne hivi.
Shika hata mmoja.
Anakuwa kama naogopa.
Amna, shika tu, shika kiuno, shika kiuno.
Umeona kuna sungura kama huyu. Ai.
Au nikushikie. Labda nikushikie hivi.
Lakini kuna wengine hawa hapa ambao pia wako maeneo haya. Na sehemu ile pale chini pale unapopaona pale, pale ndio sehemu ambako wanakuwa wanapumzika.
Unaweza kushika hivi.
Wow.
Au umeshikia masikio tu asumbui wala nini.
Huyo
Shika hivi, shika hivi.
nataka nikuaruza hapa. Unaona? Hao ndio sungura wa bwana Ngereza hapa ambao anawafuga.
Ukimshika kama hivi yani, unaona asumbui.
Kuna yule mmoja ambaye alitoka nje ndio sema ndio mkubwa.
Umetoka, kuna sungura alotoka?
Kuna mmoja alitoka?
Eh, ametoka mmoja.
Kuna mmoja alienda kule chini. Nadhani ndio yule mama yao.
Mama si huyu?
Angalia. Ndio mama yao.
Bana mama huyu hapa sasa. Takuwa mtoto katoka.
Mm.
Tutamnani. Pale chini pale umefanya kutengeneza eneo lao la kulala.
Msoe kidogo ni rekodi.
Hamna hii sehemu.
Sogea kwa hivi.
Yaani hii sehemu naona
Sogea kwa huko, kwa huko.
hiyo sehemu naona hii.
Sehemu hii hapa ndani hapa.
Hii.
Aha.
Huya, yani sehemu wamefukua kama baba na mama wa. Yaani wameandaa sehemu wenyewe yani.
Wametengeneza wenyewe. Ah.
Unaona kama yani wamejihifadhia vitu vyao. Kama hivi yani ndo mazingira yao waliojitengenezea wenyewe.
Wamejitengenezea wenyewe. Kwa hiyo wewe ulikuwa umetengeneza tu banda lako la kawaida, alafu wao sasa wakaanza kuchimba hiyo sehemu.
Sasa hii ndo sehemu yani ukiona wameanza kuchimba kama hivi. Yani wanataka kuongeza vizazi vipya.
Vizazi vipya. Wakitaka kuongeza vizazi vipya ndio wanachimba shimo.
Wanachimba kama hivi yani.
Eh bana, umeona kitu hicho? Yaani una maana sungura wenyewe wakitaka kutengeneza kizazi kingine au dalili ya kwanza unaona kwamba wanaanza kuchimba sehemu kutengeneza mazingira kabisa. Kwa hiyo unapoona jambo kama hilo hapo unajua kabisa kwamba hapa wapo kwenye harakati za kuzaliana wengine. Wakati tunakuja hapa tunaona sungura wote walikuwa wamejificha pale ndani kwenye shimo. Lakini sasa hivi wote wametoka, wengine wako huku, wengine wako huku, wamezagazagaa hapa. Lakini wote kuna muda ambao wanakuwa wanaingia pale. Hiki ni kitu kikubwa ambacho mimi binafsi sikuwahi kukiona kwa sababu nadhani nimeanza kukiona kwenye mazingira haya huku Singida. Sehemu za ufugaji wa sungura kama hivi kuviona kwa karibu, lakini pia ni nadhani kitu kizuri ambacho jamaa yetu pia anafanya kujishughulisha kwa na vitu vingi sana ambavyo anafanya hapa. Na kwa nje niliona kuna sehemu ambako kuna kanga. Sasa atatuelezea baadaye hiyo sehemu ya kanga. Kwa hiyo
Sehemu kama hii.
huyu sungura kwa kawaida anakuwa anachukua mimba kwa muda gani?
Huyu sungura mimi kwa anavyojua kwa miezi hapo ndo kama vile inanichanganya, ila navyoelewa yani sungura kwa mwezi mmoja, yani mwezi kwa mwezi anazaa mara mbili.
Sawa, una Kwa mwezi mmoja.
Moja.
Anazaa mara mbili. Una muda gani kwanza kwenye ufugaji wa sungura?
Muda mwingi, ila muda kama kwa sasa nimekaribia mwaka, lakini walikuwa wana wengine ilikuwa siwapi matunzo mazuri, unaona kama vile wanapotea, wanaliwa na mbwa, lakini kwa sasa mbwa wamesha wafahamu. Kwa hiyo yani inakuwa kama vile wameshawajua hawa ni wanyama wa nyumbani.
Kwa
Kwa hiyo mbwa kama mbwa wa
hawa kwa sababu nimeona kuna mbwa pia hapa nyumbani, usije wakamvamia sungura, kwa wamewazoea kwamba hawa ni yani ni wa kwako yani.
wamesha yani
Kwa hiyo wanawalinda kwa maana nyingine.
wanajua yani. Kwa hiyo mbwa mwingine akija hapa ambaye hafahamu anaweza kukutana nao, lakini mbwa wangu wako vizuri yani kwa msaada kwa hawa yani, yani wako vizuri.
Kwa kuwalinda yani. Wameshajua kwamba ni mali ya nyumbani.
Hai najua wameshaelewa kabisa hii ni mali ya home.
Ulianzaje kufuga sungura? Kitu gani kilikupelekea kuanza kufuga sungura?
Kwanza mimi cha kwanza nilifurahia ufugaji wake. Huwa hawana chakula maalum, yani wanakula vitu vingi.
Vitu tofauti tofauti.
Ugali kama ugali anakula, ukichukulia mashudu, pumba, majani ya viazi kama hivi.
Unakula.
Yani wana vyakula vingi sana ambavyo nikiangalia mimi kama mimi siwezi kuvishindwa kuvimudu.
Vingi ambavyo ni vya tofauti. Kuvipata yani.
Yani kuwalisha yani.
Kuwalisha.
Ndio.
Vyakula vile vile ambavyo wanataka, unaona kama ni vitu rahisi ambavyo wewe mwenyewe unaweza ukafanyaje?
Nikavifanya.
Sungura wa kwanza ulimpata wapi?
Sungura kama sungura niliwachukulia Dodoma.
Dodoma.
Ndio.
Kwa nani?
Huko kwa ndugu zangu huko.
Walikupa sungura wa kike na wa kiume.
Yani ninunua wa kike.
Ulinunua kumbe.
Nilinunua.
Na kwa kawaida sungura kama huyu hapa mmoja bei yake inakuwaje?
Huyu hapa kama huyu hapa akiwa hivyo, huyo 5,000.
Kama haya. Sungura kama huyu ni 5,000.
Hiyo 5,000.
Na hawa wakubwa kabisa
Wakubwa zake hao ni hao 12 hao.
12,000 ndio bei yake.
Yani bei yake.
Ushai kutumia nyama ya sungura kwenye hawa ambao uko umeshaanza kuwafuga?
Hawa yani sikutumia kwa sababu gani? Nikicheki hapa ilikuwa ndo nilitaka kuwadhibiti vizuri ili wawe zaliane, ili na mimi nipate kufaidi nyama zao yani.
Wawe wengi, wazaliane yani kwa wingi. Kwa hiyo kutaka kuwa na haraka. Kwa bana watakapokuwa wamejaa, wamekuwa wengi nini sasa pale ndo unaanza kuona kwamba okay, unaweza sasa ukafaidi sasa, unaanza kurelax sasa kula nyama za sungura.
Yani sisi sina haraka. Pale naweza kujirelax sasa nikafaidi mali zangu. Yani kama hivyo yani. Unapoona
Sio mbaya. Hii ni kitu kizuri sana, kitu ambacho umekifanya, kitu amazing kwa sababu sisi wenyewe, mimi mwenyewe binafsi nimefurahi sana kufika huku kujionea vitu kama hivi ambavyo umefanya, lakini pia kwa namna nyingine yani unatufundisha namna ambavyo unaweza kujishughulisha na vitu tofauti tofauti, lakini pia ulijifunza.
cha kwanza
Ulivyoniambia kwamba ulipomuona sungura ukaanza kufikiria kwamba vitu ambavyo anatumia haviwezi kunikosti, ni vitu vile vile ambavyo anaweza kuvifanya. Kwa hiyo akagundua kwamba hapa sasa anaweza akachukua tu sungura mmoja na baba wawili akaanza kuwafanyia kazi. Na sasa hivi baada ya sungura wawili, sasa hivi wako sungura 12, yani zaidi ya sungura 10 ambao tayari unawamiliki mpaka sasa. Na yeye anakuambia kwamba hana haraka ya kutaka kutafuta nyama, kutaka kuwauza, kufanya nini, anataka kwanza wazaliane wawe wengi sana, hapo ndo aanze kuwatumia. Kitu kizuri sana unachofanya.
Yani kwa mfano kama chakula chao, yani kama vile nikiandaa maji kama hivi, naweza nikawapatia chakula cha kwanza. Kabla sijawapatia chakula inabidi nisafishe sehemu ya kuwatupia chakula kama hivi, yani inabidi nifagie kwanza, yani pawe pasafi, ndipo niwagie chakula chao.
Sehemu yao chakula. Alafu ndo
Kwa hiyo na mimi
na labda wakianza kuumwa, hawajai kuumwa na nini, unajua dawa zao?
yani hawa kwa mimi kama mimi yani ugonjwa wao kweli kwa kweli toka nimeanza kufuga sikuweza kuona sungura yote mgonjwa, na yani sikujifunza mambo yani changamoto hiyo sikuweza kuipitia
Kwa hujai kukutana na hiyo changamoto hiyo, kwa sababu hukuwa na haja ya kupita changamoto, kujua na haja ya kujifunza vitu kama, kwa sababu bado wako vizuri, wanakula vizuri, wana afya kama mlivyowaona huku.
bado yani. Ila kinachohitajika sana hawa wako kama vile niseme tu nguruwe, huwa wanapenda chakula masaa yote.
Kama huyu hapa.
Unaweza tukamshika na wao au
Bwana, huyu ndio sungura mkubwa. Naona kwa sisi ambao sio wazoefu tunapata tabu kidogo kumkamata.
yani unaweza kumsogeza tu vizuri tu hivi.
Kwa wewe mama
Yani hivi unaona, unaweza kumgusa tu hivi anatulia.
ukamgusagusa hivi mwenyewe anatulia, analala.
Anajirelax hata yeye anaona anajiona yuko
Bwana. Kitu kizuri sana. Safi sana. Okay.